Na wewe ndugu yangu Muislamu, usidhani kwamba kutoa kwako shahada ndiyo kutakayesababisha unaendelea kuwa Muislamu wakati hauswali. Wala yughassal tariku swala, mtu asiyoswali akifa haoshwi, haoshwi. Tariku swala, mtu asiyeswali akaacha swala kiukaidi na jeuri, hautaulizwa funga, hautaulizwa zaka, hautaulizwa hija kabla ya swala. Swala ndiyo kitu cha kwanza mwanadamu ataulizwa siku ya Kiyama. Fa in qubilat qubila sairu amalihi, ikiwa swala itakubaliwa, ikapokelewa, ikatazamwa kwa jicho la huruma na upendo, matendo yote ya mwanadamu yatapokelewa, matendo yote ya mwanadamu yatatazamwa, matendo yote ya mwanadamu yote yatakuwa na uzito. Lakini mzani namba moja, swala. Ukiona ndani ya Ramadhani ulikuwa unasali mara tano, leo nje ya Ramadhani unasali moja au mara mbili au unasali saa unataka, ishara ya kukuonesha kwamba Ramadhani yako ilirudishwa nyuma, Allah hakuipokea. Katika mambo ya kuruhusu kumtoa mwanamke, kumfukuza mwanamke, ni kuishi na mwanamke ambaye asiyoswali swala tano. Na katika mambo yanayemfanya mwanamke ajihuluu ni kuishi na mwanaume ambaye asiyoswali. Mwanaume asiyesali ni balaa, kijana asiyoswali ni balaa, mama asiyoswali ni balaa. Nyumba ya Muislam itakuwa na baraka wakati swala tano zinasaliwa. As-salatu miftahu kulla khairi, swala ndiyo ufunguo wa kila jambo la kheri. Muislam, ukiona mambo yanakuwa magumu, ukiona mambo yanakuwa mazito, chunguza swala zako unavyoziswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Allah muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha Mwenyezi Mungu na wakamwokopa, na wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake isipokuwa kwa yule ambaye aliyedhulumu nafsi yake mwenyewe. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, mmoja wa pekee, ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kiliyoko mbinguni wala ardhini. Na pia nakubali ndugu yangu Muislam ya kuwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mja Mwenyezi Mungu na ni mtume wake.
Baada ya hayo, ndugu yangu Muislam, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Enyi waja Mwenyezi Mungu, nausia nafsi yangu iliyokuwa dhalili na pia nawahusieni sote kwa pamoja tumche Allah tabaraka wa taala na tushikamane na mafundisho na maelekezo yanayotoka ndani ya kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani, kwa kufata mfumo na maelekezo tuliyoelekezwa na kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislam, anwani ya hutuba yetu ya leo, lengo la kuumbwa kwetu. Lengo la kuumbwa kwetu, lengo la kuletwa kwetu duniani, lengo la sisi kuwa duniani. Kila unachokiona hapa duniani na kila unachokisikia bila shaka kimeletwa kwa malengo, na sisi wanadamu tumeletwa kwa malengo. Sasa kwa hiyo hotuba yetu ya leo, mazungumzo yetu ya leo, ukumbusho wetu wa leo ni kukumbushana kilichosababisha sisi tunaletwa hapa duniani. Ikhwatul iman, inna Allaha tabaraka wa taala khalaqa al-khalqa liibadatihi wa amarahum bitawhidihi wa ta'atihi, kama qala Allahu ta'ala, wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'buduna. Waja wa Mwenyezi Mungu, hakika Allah tabaraka wa taala ameumba viumbe, ameleta viumbe, kavifanya viumbe kwa lengo limoja tu, ili vimuabudu. Wameumbwa wanadamu ili wamuabudu Mola wao, na wameletwa wanadamu ili wamuabudu Allah tabaraka wa taala. Na pia Allah tabaraka wa taala akawaamuru wanadamu na akaviamuru viumbe vyote vimpwekeshe Allah, vimfanye Allah kuwa ni mmoja wa pekee, vimtakase Allah, vimsafishe Allah. Allah atukuke, awe juu ya kila kitu, asifanani na chochote, asifananishwi na chochote. Allah tabaraka wa taala aliwaumba wanadamu kwa lengo la wanadamu kutekeleza na kuheshimu na kumtii Allah tabaraka wa taala katika yale yote aliyowaamuru na katika yale yote aliyowakataza. Kwa hivyo kuletwa kwa mwanadamu ni kumwabudu Allah na kumpwekesha Allah na kufuata sheria za Allah na kuacha makatazo yake. Katika taa ya Allah mna aina mbili: kuna kumtii Allah kwa kufuata maamrisho yake yote, na kuna kumtii Allah kwa kuacha makatazo yake yote. Alilolikataza Allah unapoliacha, umemtii Allah kwa kuacha makatazo, na aliloliamrisha Allah unapolitekeleza, umemtii Allah kwa kufuata maamrisho yake. Kwa hivyo Allah, ndugu yangu Muislam, kamuumba mwanadamu na akamleta duniani mwanadamu Kwa lengo la mwanadamu kutii yale yote ambayo Allah aliyemuamrisha na kuyaacha yale yote ambayo Allah aliyemkataza. Maisha yote ya mwanadamu ni kufuata alichokitaka Allah na kuacha alichokikataa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Allah ndani ya kitabu chake kitakatifu, Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa, na sikuwaumba wanadamu na majini. Kila mwanadamu aelewe kwamba yeye kuumbwa kwake, kuletwa kwake duniani, na jini la aina yoyote kuumbwa kwake na kuletwa duniani, lengo ni hili limoja, kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ibadullah, enyi waja wa Allah, fafarada Allahu subhanahu wa ta'ala ala ibadihi as-salawatu al-khams. Allah tabaraka wa taala baada ya kuwaumba wanadamu na kuwaleta wanadamu duniani, Allah aliwafaradhishia wanadamu, aliwalazimisha wanadamu kwa kila siku, usiku na mchana, wawe wanaswali mara tano, wawe wanaswali mara tano. Kuswali mara tano ni amri ya Allah kwa kila mwanadamu aswali mara tano. Sasa mwanadamu katika kuswali kwake mna mambo mawili, kuna kumtii Allah tabaraka wa taala na kuna kufuata sheria ya Allah tabaraka wa taala na kuna kutekeleza majukumu aliyepewa na Allah. Swala ni majukumu ambayo mwanadamu analazimika kwa kila siku ahakikishe usiku na mchana anasali mara tano, atake asitaki asali mara tano. Wajaalaha umududdin, na Allah tabaraka wa taala baada ya kumfaradhishia mwanadamu swala tano usiku na mchana, na Allah akaifanya swala hiyo kuwa ndiyo msingi wa dini ya Uislamu. Waraditu lakumul islama dina, Allah anasema nimewaridhieni nyote mfuate dini ya Uislamu. Umudul Islam, msingi wa Uislamu ni sala tano. Sala tano, mzizi wa Uislamu ni sala tano. Kama unaelewa, mti hauwezi ukawa mti kama hauna mzizi, na nyumba haiwezi ikawa nyumba kama haina msingi, na Uislamu hauwezi ukawa Uislamu kama mtu hana swala. Ukipoteza swala umepoteza Uislamu. Ukishinda bila kusali umeshinda kinyume na Uislamu. Ukilala bila kusali umelala nje ya Uislamu. Kwa hivyo Uislamu utakuwa wakati swala tano zinasimamishwa, zinatekelezwa usiku na mchana. Wa unwanu imanihim, na hii swala tano ndiyo anwani, ndiyo bendera, ndiyo ramani, ndiyo kichapo cha imani za Waislamu. Unwani ya Waislamu ni sala tano. Muislamu anapoingia msikitini ndipo anajulikana kama huyu ni Muislamu. Muislamu anapoacha kuswali, huyu hatafautiani na kafiri au namna ya Myahudi wa aina yoyote. Muislamu anajulikana anaposwali. Kijana wa Kiislamu anajulikana anaposwali. Mama wa Kiislamu anajulikana anaposwali. Baba wa Kiislamu anajulikana kama yeye ni Muislamu anaposwali. Wa unwanu imanihim, Na anwani ya imani yao, adrese ya Waislamu ni swala. Waislamu wanatambulikana msikitini, Waislamu wanajulikana msikitini. Tazama mwezi wa Ramadhani uliotupitia, watu wote walijulikana kama ni Waislamu walipojumuika msikitini.
سمع الله لمن حمده.
Wasalatu ya ibadallah, na swala enyi waja wa Allah, silatun bainahum wa baina rabbihim, swala ndiyo kiunganishi kinachomuunganisha mwanadamu na Mola wake.
الله أكبر.
Mwanadamu anapokuwa anaswali ndipo anakuwa karibu na Mola wake, ndipo anapokuwa anazungumza na Mola wake, ndipo anapokuwa anaonana na Mola wake. Allah tabaraka wa taala waja wake anawaona na anawatazama wanapokuwa msikitini. Wanaacha dunia, wanaacha vya kwao, wanaacha mali zao, wanakuja kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Waman hafidhaha fi hayatihi, yule ambaye katika maisha yake atahifadhi sala tano, maisha yake yote akawa anasali sala tano. Hapana hizi za Ramadhani kimalizika tunaacha. Hapana hizi sala za Ijumaa kwa Ijumaa, Ramadhani kwa Ramadhani. Wakati mtu anashiba na kuja kuswali, wakati mtu ana matatizo na anakuja kuswali. Hapana. Man hafidhaha, yule atakayehifadhi akaikamilisha swala tano wakati wa raha, wakati wa huzuni, wakati wa joto, wakati wa baridi, akahakikisha swala tano anazitekeleza vilivyo, faqad hafidha dinihi, huyu atakuwa amehifadhi dini yake ya Uislamu. Waman dayaaha, na yule atakayeipoteza swala, akaififiza swala, akasali siku anataka, akasali nyakati anataka. Maana yake watu wanatofautiana. Kuna yule mtu anasali siku anataka, siku anataka ndiye anasali, siku anataka hasali. Akishiba anasali, akiwa na njaa hasali. Mwingine akiwa na njaa anasali, akishiba hasali, akifukuzwa kazi anasali, akipata kazi hasali. Mwezi wa Ramadhani anasali, Ramadhani kitoka hasali, akifisha mtu anasali, kilio kikiisha hasali. Kuna watu wanasali sala kama vile hizo, na watu kama vile hawa wana adhabu kubwa mbele ya Allah. Fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, adhabu kali, ole wao wale wenye kuswali swala wanazipuuza, watapata adhabu kali mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah tuhifadhi, Allah tustiri. Waman dayaaha, yule atakayepoteza swala, akaififiza swala, akaswali siku anataka, akasali wakati anayeutaka, fakad dayaa dinihi, basi bila shaka mtu huyu kaipoteza dini yake. Wa hiya awwalu ma yusalu anhu al-abdu yawm al-qiyama. Na swala, ndugu yangu Muislam, ndilo jambo la kwanza mwanadamu ataulizwa siku ya Kiyama. Mwanadamu yoyote yule ambaye ataenda mbele ya Mola wake aelewe kwamba kitu cha kwanza atakachoulizwa ni swala. Hautaulizwa funga, Hautoulizwa zaka, hautoulizwa hija kabla ya swala. Swala ndiyo kitu cha kwanza mwanadamu ataulizwa siku ya Kiyama. Fa in qubilat qubila sairu amalihi, ikiwa swala itakubaliwa, ikapokelewa, ikatazamwa kwa jicho la huruma na upendo, matendo yote ya mwanadamu yatapokelewa, matendo yote ya mwanadamu yatatazamwa, matendo yote ya mwanadamu yote yatakuwa na uzito. Lakini mzani namba moja, swala. Wa in ruddat, na kama swala itarejeshwa, swala ikapuuzwa, rudda sair amalihi, matendo yote ya mwanadamu yatarudishwa nyuma. Ndugu yangu Muislamu, swala ndiyo ibada kubwa baada ya kutoa shahada.
An la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa ashhadu anna Isa Rasulullah.
Kutoa shahada ni mkataba ambao mwanadamu anaufanya yeye na Mola wake. Swala ni ukamilikaji wa mkataba, ni utekelezaji wa mkataba. Kwa hivyo baada ya mtu kutoa shahada, aelewe kinachofuata ni swala tano.
Ndemeye ku mutima, naturishije akanwa ko atayindi mana iriho ikwiye gusengwa by'ukuri
Na kipimo cha mwezi wa Ramadhani ni baada ya Ramadhani kumalizika, watu wakaendelea kuswali.
kiretse Imana rudende. Ndemeye ku mutima, naturishije akanwa
Wewe ndugu yangu Muislamu, ukiona Ramadhani inamalizika ukaacha kuswali, swala ikakupita, basi elewa kwamba alama tosha inakuonesha kwamba Ramadhani yako imepigwa mkasi.
ko Muhamadi ari intumwa y'Imana. Ndemeye ku mutima.
Ukiona ndani ya Ramadhani ulikuwa unasali mara tano, leo nje ya Ramadhani unasali moja au mara mbili au unasali saa unataka, ishara ya kukuonesha kwamba Ramadhani yako ilirudishwa nyuma, Allah hakuipokea. Nadhani kipimo hiki mtakiona siku ya Eid. Waliyefunga wakapokelewa, utawaona adhuhuri ya siku ya Eid, utawaona la asri ya siku ya Eid, utawaona magharibi ya siku ya Eid, utawaona laisha ya siku ya magharibi. Ukiona mwezi wa Ramadhani msikiti ulikuwa unajaa, siku ya Laidi sala ya adhuhuri panasali safa moja, wale wote hawakuswali, ishara ya kuonesha kwamba wale wote hakuna aliyekubaliwa. Na leo kipimo ni hicho cha sala tano. Kama mwezi wa Ramadhani uliamka alfajiri, leo unashindwa kuamka alfajiri, alama ya kukuonesha kwamba wewe iliwekwa mkasi. Kwa nini mwezi wa Ramadhani uliamka alfajiri? Kwa nini leo huamki alfajiri? Kwa nini mwezi wa Ramadhani ulisalia dhuhuri? Kwa nini leo hausalia dhuhuri? Kwa nini mwezi wa Ramadhani ulisali la asri, leo hausali la asri? Kwa nini mwezi wa Ramadhani ulitoa sadaka, leo hautoi sadaka? Wewe ni mshirikina, uliabudu Ramadhani, haukumwabudu Allah tabaraka wa taala. Anta rabbu anta, wewe mwanadamu, rabbuka Ramadhan, mola wako alikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Ndio maana Ramadhani iliondoka na wewe ibada ukaacha. Lakini kama wewe umemwabudu Allah, fa inna Allaha hayyun la yamutu abadan, Allah yuko hai, hafi, anaendelea kuabudiwa. Ndugu yangu Muislamu, as-salatu ya ibadallah, swala hiya allati tufarriqu baina almu'min walkafir, swala ndiyo inayomtofautisha Muislamu na kafiri. Muislamu anaposwali swala tano anakuwa Muislamu. Muislamu anapoacha swala, yeye na kafiri hakuna tofauti.
Na ukiangalia ni kweli. Hebu jaribu angalia mambo yanayofuata. Kama ni funga,
hata makafiri na wenyewe wanafunga yao ambayo wanaifanya. Sisi kabla ya kufunga walikuwa na siku 40.
Kama ni sadaka,
hata makafiri wanatoa sadaka. Kama ni hija, na wao wana hija zao, wanaendaga kule Maisraeli. Sasa tofauti yetu sisi na wao ni nini? Ni shahada na swala. Wao hawana shahada, sisi tuna shahada, tuna mkataba na Mola wetu. Wao wana mkataba nje ya Allah. Wao wanaomba, sisi tunaswali. Kwa hivyo tofauti ya sisi na makafiri ni swala. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anasema, alfarqu bainana wa baina alkufri tarku sala. Mtu yoyote, tofauti ya sisi Waislam na makafiri ni kuacha swala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, kijana wa Kiislam, jifahamu na uelewe, ukiacha sala wewe hauna tofauti na kafiri. Watariku salati ya ibadallah, na kila mwenye kuacha swala, kila mwenye kupuuza swala, kila mwenye kudharau swala, kafirun yustatabun, ni kafiri ambaye kapewa ofa ya kutubia. Kama hatatubia atakuwa kafiri moja kwa moja, na kama atatubia atarudi ndani ya Uislamu. Maana yake Muislamu aliyotoa shahada ataishi ndani ya Uislamu wakati anaswali. Kipindi haswali, yeye ni kafiri ambaye ana nafasi ya kuomba msamaha na akasamehewa, lakini ule kafiri mwingine hana nafasi ya kuomba msamaha mpaka atoe shahada. Sijui kama mnanielewa vizuri hapa. Maadamu huyu katoa shahada, ile shahada yake inampa nafasi ya yeye kuomba msamaha wa kuacha kuswali na akasamehewa, akawa Muislamu safi, akaendelea ndani ya Uislamu. Lakini kama ataacha kuswali, asiombi msamaha, akakaidika, akawa jeuri, huyu ni kafiri kama makafiri wengine. Fa in taba taba Allahu alayhi, na kama mtu ataacha kuswali akajitambua, akajielewa, akaomba msamaha kwa Mola wake, akatubu, Allah humkubalia toba yake kwa sababu yeye ana shahada. Wa illa, na kama mtu ataacha kuswali akaacha kuomba msamaha, akakaidika, kutila murtaddan anil Islam. Sheria ya Uislam, mtu huyu huuawa kama murtadi aliyotoka ndani ya Uislamu. Na tena kuuawa kwake ni kukatwa upanga. Huyu hana faida katika Uislamu.
Vijana yaeleweni na myafahamu. Hivi leo kuna watu wanaaga misikiti. Sasa wewe jua hautakuwa Muislamu kwa sababu umezaliwa ndani ya Uislamu. Hautakuwa Muislamu kwa sababu una jina la Kiislamu. Unaitwa Abdullah, unaitwa Abdurrahman, unaitwa Abdul Karim, unaitwa Suleiman, unaitwa Ramadhan. Usizani kwamba jina lako ndio litakayekupa Uislamu. Uislamu ni vitendo. Uislamu ni sala tano. Hautakuwa Muislamu kwa kuwa baba yako kawa Muislamu. Muhammad anamwambia mwanaye Fatima, ya Fatima, ewe Fatima, jitahidi kufanya matendo mema. Fa inni, hakika mimi baba yako sintokusaidia chochote mbele ya Allah eti kwa sababu mimi ni nani? Ni mtume wa Allah. Kila mtu atahukumiwa kwa yale aliyokuwa akiyatenda. Na wewe ndugu yangu Muislamu, usidhani kwamba kutoa kwako shahada ndiyo kutakayesababisha unaendelea kuwa Muislamu wakati hauswali. Wala yughassal tariku swala, mtu asiyoswali akifa haoshwi, haoshwi. Tariku swala, mtu asiyeswali akaacha swala kiukaidi na jeuri, hukumu ya Uislamu ni kuuawa kama anavyouliwa murtadi aliyotoka ndani ya Uislamu. Yoyote aliyotoka ndani ya Uislamu, yoyote aliyoritadi, anapewa muda wa kulinganiwa, anapewa muda wa kukumbushwa, anapewa muda wa kuambiwa arudi katika Uislamu, na kama harudi hukumu yake ni kuuawa. Na akiuawa haoshwi wala hasaliwi wala hawekwi ndani ya sanda wala hazuki katika makaburi ya Waislamu.
Na yoyote asiyoswali haoshwi
wala hawekwi ndani ya sanda wala hasaliwi wala hata makaburi ya Waislamu haruhusiwi kuzikwa, kwa sababu huyu ni kafiri katika makafiri.
Ndugu yangu Muislamu, tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha. Yeye ndiye mwingi wa kusamehe na mwenye kurehemu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Asifike Allah tabaraka wa taala, ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuna kisa kimoja ambacho nimetaka nifungie, na ningeomba kwamba kisa hiki tukielewe vizuri na tukiweke nafasi moja, na kila mtu anitambue na anifahamu na anielewe. Zama za Nabii Isa alayhi salatu wassalam, siku moja alitembea katika mipitopito yake ya safari, alifika kwenye kijiji kimoja ambacho kilikuwa ni kizuri, ambacho kilikuwa kinapendeza, ambacho kilikuwa kinatoa nuru. Nabii Isa akafurahia kijiji hicho kilivyokuwa,
akapendelea atembee ndani ya kijiji hicho, asitishe kidogo safari yake
ili atembee ndani ya kijiji hicho kwa mandhari ambayo kijiji kilikuwa nacho, watu wake walipendeza. Akaona mifugo inapendeza, mashamba yanapendeza, mji unapendeza. Nabii Isa alayhi salatu wassalam akafurahia, akatembea, akawaona watu wamependeza sana, wamestare, wako katika hali nzuri.
Baadaye Nabii Isa akaendelea na safari yake.
Baada ya miezi michache Nabii Isa akarudi.
Aliporudi, alipofika kwenye kile kijiji akastaajabu sana, akakuta kile kijiji chote kilishagaangamia, watu wote wameangamia, ile mimea imeangamia, kila kitu kimeangamia, manyumba yamebomoka. Nabii Isa akashtuka, akaangalia, kuna mabadiliko makubwa sana.
Nabii Isa alayhi salatu wasalam
akasema sintokwenda patupu. Akatawadha, akasali rakaa mbili, akainua mikono,
akasema ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi,
ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu,
naomba niwekeye uwazi, nashindwa kuelewa. Mara ya kwanza nilipopita hapa
nilikuta hiki kijiji kinapendeza, kinanawiri,
watu wanapendeza, vijana kwa wazee, wanaswali, wanafanya mambo mazuri, wanafuga, wanalima mazao mazuri.
Leo nimekwenda miezi mitatu narudi, nakutana mji wote umedidimia, umeangamia,
vyote vimekwisha na watu wote wameangamizwa.
Ya Allah, niwekee uwazi, wamefanya nini hawa watu wa hapa?
Allah tabaraka wa taala
akamteremshia Jibril alayhi salatu wassalam,
akamwambia ya nabii Allah, ewe nabii wa Allah, hayo unayoyasema ni kweli. Hawa watu walikuwa wema, walikuwa wazuri, walikuwa wanapendeza, walikuwa na neema aina mbalimbali.
Lakini ipo siku moja katika siku aliwajia mtu ni tariku swala.
Tariku swala alikuja akafika ndani ya hiki kijiji, wakawa wanamuelewa.
Sio kwamba hawakumuelewa,
walimuelewa kwamba huyu ni tariku swala.
Akawaomba maji ya kunywa na maji ya kunawa, akanywa kisha akanawa.
Yale maji yale yaliyotoka kwenye mwili wake
yakadondoka juu ya ardhi. Ardhi ikapiga kelele ikasema, ya Allah,
ya Allah, ya Allah,
tazama hawa watu
wanakamata neema ya maji wanampa tariku swala, anakunywa na yangine anayanawa yananiangukia. Ya Allah, na kuomba
angamiza hawa watu wote, pasibaki hata mmoja. Fastajaba Allahu, Allah akaitikia dua ya nini? Ya ardhi. Wale watu wote wakaangamizwa sababu ya nani? Ya tariku swala.
Tariku swala, mwenye kuacha swala, mwenye kuacha swala mal'un,
amelaaniwa fi Taurati wal Injil wazabur wal Furqan.
Tariku swala,
mwenye kuacha swala, yule aliyekuwa na swali mwezi wa Ramadhani, leo Ramadhani inamalizika, anaacha swala. Mwenye kuacha swala amelaaniwa ndani ya Taurati. Kila herufi moja ya Taurati inamlani mwenye kuacha swala.
Wal Injil, na Injil, wazabur,
Na Zaburi, wal Furqan, na kitabu chetu Qur'ani, kila herufi moja inamlani mwenye kuacha swala. Waislamu, kuishi na mwanamke asiyo swali ni sababu ya kufungiwa riski wewe mwanaume. Mwanamke kuishi na mwanaume asiyo swali ni sababu ya kufungiwa riziki. Wazazi kuishi na watoto wasioswali ni sababu ya kufungiwa riziki. Kama leo naona maisha yetu yanakuwa magumu, maisha yanakuwa magumu sababu ya swala. Swala, swala, swala. Waislamu, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anatuambia hata rafiki, la tusahibu illa mu'mina wala yaakulu ta'amaka illa taqiya. Ewe Muislam, usiwi na rafiki tariku swala, usiwi na rafiki mtu mbaya, usiwi na rafiki yoyote yule ambaye asiyoswali, asiwi rafiki yako. La tusahibu illa mu'minan, usiwi na rafiki isipokuwa Muislamu wa ukweli anayetimiza sala tano. Wala yaakulu ta'amaka illa taqiya, kamwe kamwe usithubutu kuchukua chakula chako ukampatia isipokuwa mtu anayeswali swala tano. Mcha Mungu, chakula unachompa tariku swala, kile chakula kinakulani na kinakuombea dua mbaya kwa Allah tabaraka wa taala. Katika mambo ya kuruhusu kumtoa mwanamke, kumfukuza mwanamke ni kuishi na mwanamke ambaye asiyoswali swala tano. Na katika mambo yanayemfanya mwanamke ajihuluu ni kuishi na mwanaume ambaye asiyoswali. Mwanaume asiyesali ni balaa, kijana asiyoswali ni balaa, mama asiyoswali ni balaa. Nyumba ya Muislam itakuwa na baraka wakati swala tano zinasaliwa. As-salatu miftahu kulla khairi, swala ndiyo ufunguo wa kila jambo la kheri. Muislam, ukiona mambo yanakuwa magumu, ukiona mambo yanakuwa mazito, chunguza swala zako unavyoziswali. Angalia swala. Swala ya alfajiri unaisali saa ngapi? Swala ya dhuhuru unaiswali saa ngapi? Swala ya laasru unaiswali saa ngapi? Swala ya magharibi unaiswali saa ngapi? Swala ya laisha unaiswali saa ngapi? Hapana kwenda mbali, chunguza swala zako, matatizo yote yako kunako swala. Waislamu, angalieni mwezi wa Ramadhani tunaposwali sala tano, neema zinazokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani hamuonagi? Watu wanakula vyakula mpaka vinashindikana, watu wote wananawirika, watu wote wanapendeza. Sababu ya nini? Ya funga na swala. Jameni, tazameni tunapoacha kuswali, zile neema zinakwenda wapi? Swala, swala, swala. Na mtume wetu kabla ya kufa, usia aliyotuachia, as-salatu, as-salatu, as-sala. Swala, swala, swala. Swala ndiye inayemtofautisha Muislamu na kafiri. Swala ndio ufunguo wa kila kheri. Swala ndio ufunguo wa riziki. Mambo yako yote yakiwa magumu, swali. Mambo yako yote kama unataka yanufaike, swali. Ukiwa na shida ya aina yoyote, swali rakaa mbili, inua mikono, mlilie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunayepatia Mwenyezi Mungu atulipe, na yale tunayekosea Mwenyezi Mungu atusamehe. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.